Naam, e bwana, baada ya kile ambacho kilitokea katika tamasha la Furaha City Festival ambayo lili happen kule Nairobi, ambapo kama unakumbuka vizuri ni kwamba WILLY POUL alianzisha ugomvi ambao ulipelekea ratiba ku delay kwa namna moja au nyingine, na mwisho wa siku, kwa mujibu wa mkataba wa DIAMOND Platnumz ambao alikuwa ameandikishana na waandaaji wa tamasha hilo, DIAMOND itakiwa perform tarehe 7 ya usiku huo, lakini muda ulikuwa umeshavuka saa 6 usiku, it means kwamba ni tarehe 8. Pamoja na zile fujo, DIAMOND hakuperform kutokana na kwamba kwanza kabisa mkataba ulivunjika kutokana na kwamba tarehe ilishabadilika, lakini pia vile vile kulikuwa kuna fujo ambazo alikuwa amezianzisha WILLY POUL. Kwa hiyo DIAMOND akaondoka na wala hakurudisha ile fedha ambayo alikuwa amelipwa, ambapo inasemekana kwamba kwa mujibu wa yeye mwenyewe DIAMOND Platnumz alisema kwamba alilipwa takriban dola 150,000 ambayo ni sawa na milioni 400 za Kitanzania. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini kikubwa ambacho kimehappen bwana ni kwamba WILLY POUL aliitumia hiyo opportunity kwa ajili ya kutengeneza kiki kwa upande wake na akatengeneza kiki nzito kwelikweli kwamba DIAMOND alikuwa hataki yeye perform kabla yake na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho ikapelekea kukawa na vuta ni kuvute maneno, watu wakawa wanajibishana huko mitandaoni kati ya Wakenya na watu na mashabiki wa DIAMOND. Kwa hiyo ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimetrend sana na WILLY POUL alizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kitu hicho ambacho kilikuwa kimehappen. Sasa baada ya hayo yote, kitu ambacho kimekuja kutokea bwana ni kwamba WILLY POUL watu wa Kenya kule kama vile wamemkataa kwenye issue ya watu wakawa, maana alitangaza baada ya hilo tukio akaamua kulitumia kwa ajili ya kutangaza kuhusiana na show yake. Wakenya wakaanza kumsema kwamba bwana mjomba, kumbe ulikuwa unatafuta kiki, wewe ni clout chaser. Lakini pia vile vile watu wakawa wanasema kwamba bro, tulikuwa tunakusupport dhidi ya DIAMOND kwa sababu wewe ni Mkenya mwenzetu na sio kwamba eti kwa vile labda wewe ni msanii mzuri labda una nyimbo kali. Hapana, tulikuwa tunakusupport kwa sababu wewe ni msanii wa Kenya, yani wewe ni Mkenya mwenzetu. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini baada ukiachana na hayo yote ambayo yamemkuta WILLY POUL, kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni negative, ni positive impact ambayo imetokana na hiyo kiki ambayo WILLY POUL alikuwa ameitengeneza dhidi ya DIAMOND ni clout chasing. Kama wanavyosema kwamba ni clout chaser, basi hiyo clout chasing yake imemsaidia. Imemsaidia kwa sababu sasa hivi hapa WILLY POUL bwana, numbers zimeongezeka, amepata followers, amepata wafuasi, amepata views na vitu vingine kama hivyo. Sababu ya hayo yote ni issue ya yeye tu kuleta kutafuta kiki kupitia DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kiki yake na DIAMOND Platnumz au kiki ambayo yeye alikuwa anaitafuta kwa DIAMOND imeboost popularity yake, imeboost in a very positive way kwenye upande wa reaching, kwenye upande wa social media. Umeona, ambapo hapa kuna habari ambayo imesambaa wakiwa wameandika kwamba huenda huu ukawa ni mwanzo mwingine kwa star wa mziki nchini Kenya WILLY POUL, huku akiwa na namba nzuri zaidi kupitia digital platforms zake pamoja na mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Instagram pamoja na YouTube. Umeona? Yani ni kwamba katika mitandao hiyo bwana, ni kwamba WILLY POUL amezidi kupata watu zaidi, watu wamekuwa wakimfuatilia zaidi katika mitandao hiyo ya TikTok, Instagram na YouTube. Umeona bwana, na hiyo ni kwamba ni kutokana na kwamba siku za hivi karibuni WILLY POUL aliingia kwenye vichwa vya habari kutokana na kile ambacho kilichotokea baina yake na msanii kutoka nchini Tanzania DIAMOND Platnumz katika tamasha la Furaha City Festival ambalo lilifanyika nchini Nairobi, Kenya mnamo Disemba 7 mwaka huu 2024 na kuacha gumzo, hali iliyopelekea sintofahamu na kusababisha DIAMOND kushindwa kutumbuiza kutokana na vurugu zilizotokea. Bwana, leo kupitia ukurasa wake wa Instagram WILLY POUL anasema kuwa kwa sasa hivi amepata wafuasi wengi kupitia kurasa zake za kijamii. Ameandika kwamba hivi Kenyans have done it. Ameandika hivyo kwamba Kenyans have done it, TikTok has gained 100,000 more followers, yani kwamba amepata WILLY POUL amejitamba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba huko TikTok amepata followers zaidi ya 100,000 wapya. YouTube has attracted 150K subscribers. Yani pia vile vile ukurasa wake wa YouTube umepata takriban subscribers 150,000. Wakenya wamefanya. TikTok yangu imepata wafuasi laki zaidi, YouTube yangu imepata subscribers 150,000 zaidi. Yeah, so WILLY POUL ameandika hivyo, lakini pia vile vile ni kwamba Wadau na mashabiki wa mziki wameungana kwa kusema hayo ni mafanikio yaliyotokana na vurugu baina yake na Diamond Platnumz, huku akiongeza kuwa WILLY POUL amepokea hayo mafanikio kama matunda ya kile alichokifanya. Je, ni kweli kwamba Diamond hapa amemboost WILLY POUL kupata wafuasi wengi zaidi kwenye mitandao yake ya kijamii kutokana na vurugu ambazo alizianzisha au la? So hilo ni swali ambalo watu wamekuwa wakiulizwa sasa kwamba je, kutokana na hayo mafanikio ambayo yeye mwenyewe WILLY POUL ameyasema kwamba amepata followers wengi zaidi huko TikTok, lakini pia vile vile amesema kwamba amepata subscribers wengi zaidi huko TikTok zaidi ya laki. Umeona? Je, ukiwa kama mdau unahisi kwamba haya yote yametokana kweli na ile bifu au ile kiki ambayo WILLY POUL aliitengeneza dhidi ya Diamond Platnumz? Hebu tuwekee maoni yako, lakini pia vile vile nataka nikusomee pia ujumbe wake ye mwenyewe WILLY POUL aliyouandika katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba Kenyans have done it. My TikTok has gained 100,000 more followers and my YouTube has attracted 150K more subscribers. Eldoret was massive. See the last slide. Akiwa anamaanisha pia kwamba hivi karibuni alikuwa na show Eldoret na ameonyesha kwamba katika slide yake ya mwisho unaona kwamba alipata watu wengi sana katika show yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kuna watu wamesema kwamba East Africa, kuna mtu hapa amekuja amecomment hapa, nataka nikusomee baadhi ya comment. Kuna mtu amesema kwamba bwana wabongo kiukweli sasa hivi wanakumind, wanakuchukia. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana this is now eh, eh, this huyu msanii ni huyu msanii mkubwa Afrika Mashariki, kama si huyu Atung, okay. Haya, kwa mtu anasema bwana bado wa Tanzania hawajakujibu, subiri waanze kukuandama. Kwa mtu amesema kwamba bwana kiukweli ni kwamba wewe bila Diamond usingepata watu wasingekufahamu. Kwa mtu amesema kwamba bwana stage space ni kubwa, ni ukubwa wa choo cha Diamond Platnumz. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba wakati WILLY POUL anajisifia kwamba amepata watu wengi, lakini ukiangalia hiyo stage ni ndogo kama choo cha Diamond Platnumz. Yani stage space hiyo ya WILLY POUL ni ndogo mno, yani ka stage ambacho alichokuwa na perform na hiyo venue ni ndogo sana. So mwenyewe WILLY POUL anadai kwamba amepata watu wengi sana katika show zake, amepata followers pia na anadai kwamba Wakenya wanamsupport. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika hapo chini katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.